Yako ndiyo bishara yako, lakini pia njozi yako ni nidhari kwako, lakini pia njozi yako ni maisha yako, kwa sababu njozi yako inakuja kuelezea zama zote tatu: zama muda uliopita, muda wa sasa na muda unaokuja. Usiidharau njozi yako, usitelekeze njozi yako, utakuwa umetupa kitu kizito sana, muhimu sana katika maisha.
Habari ya muda huu mpenzi mtazamaji wa kipindi kizuri kabisa, kipindi cha Njozi Yako ni Maisha Yako, Njozi Yako ni Utajiri Wako. Ni kipindi ambacho unapata kuangalia mambo mbalimbali, hususan katika njozi yako. Umeota nini wewe, au kitu gani ambacho umelala ukaota na hujui maana yake? Yote hayo unayapata katika kipindi cha Njozi Yako ni Maisha Yako. Kipindi hiki pia vile vile unapata kujua dawa ama tiba mbalimbali katika maisha yako. Ndio maana tukakwambia njozi yako ni maisha yako. Kwa mfano kama leo, mtazamaji wangu, nina dawa hii. Hii dawa ni nzuri kabisa, inaitwa Ijihadh. Hii dawa ni kwa wale wa mama ambao wameshika mimba au wamebeba mimba, lakini mimba zao zinakuwa zinaporomoka. Sheikh wetu Sheikh Hamisi Suleiman, bingwa huyu wa njozi, akasema kwa nini basi wakina mama hali kama hii? Akawaletea dawa nzuri kabisa, hii inaitwa Ijihadh. Bila kusahau kuna dawa nyingine, kuna watu utakuta hali zao ni mbaya, wakina mama, wadada, wasichana sasa hivi matatizo kila siku, matatizo mbalimbali. Mimi naambiwa kwamba mirija imeziba, au nasafisha mirija lakini hali inakuwa vile vile, ama mimba imeharibika ukasafishwa lakini bado yale mabonge ya madamu yakawepo. Basi shehe wetu huyu Sheikh si mwingine ni Sheikh Hamisi Suleiman amekuja na dawa nzuri kabisa, hii inaitwa Kanatu Falube. Hii ni dawa ambayo mwanamke ambayo mirija yako imeziba, mirija yako ambayo ushasafishwa lakini bado hali ni ile ile, utapata kupona na utakuwa vizuri kabisa kurejesha furaha yako. Hajatuache hapa ustadhi wetu huyu Sheikh wetu kabisa mzuri kabisa Sheikh Hamisi Suleiman akatuambia hapana, kuna dawa hii inaitwa Takisil Mabayif. Ni dawa hii inaitwa Takisil Mabayif. Hii dawa basi, mtazamaji wangu, ni dawa hii ambayo inaondosha matatizo mbalimbali. Kwa mfano kama mayai hayapevuki. Kuna wamama wadada sasa hivi mtu umeolewa kwenye ndoa miaka 5 hujashika mimba, sababu ni mayai kutopevuka, na sababu nyingine hali ya hewa ama vyakula haya yanayosababisha mpaka mayai yetu yasipevuke. Lakini huyu Sheikh akasema hapana, ngoja niwaletee dawa nzuri kabisa hii. Hii dawa itakupevusha wewe mwanamke mayai yako, na ukipevushwa mayai kuna nini tena? Yakipevushwa basi utakuwa utungaji ule wa mimba kwa haraka haraka. Kwa hiyo mtazamaji wangu, kama umeziona hizi dawa zote hizi tatu zina maana yake na pia zitakusaidia wewe kwa magonjwa yako mbalimbali. Usikose kuangalia kipindi hiki cha Njozi Yako ni Maisha Yako, Njozi Yako ni Utajiri Wako, kila siku saa 1 kamili asubuhi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, Rabbi Musa wa Harun, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izai, ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, leo kwa mara nyingine tena tunapata darsa letu la mambo au jambo la ndoto, na leo kichwa cha habari cha ndoto yetu tunasema khatam fil manami, kuiota pete usingizini. Watu wanaota pete zina vito za aina mbalimbali, zina madini ya aina mbalimbali. Watu wanaota pete wanamuona mtu kamjia usingizini kaja kumvalisha pete. Mtu anaota pete ameiokota tu labda ndani au barabarani, naye akaichukua akaivaa. Mtu kaota pete katika hali za aina mbalimbali. Nini maana ya pete usingizini? Inshallah Yarhamukumullah biidhnillahi tabaraka wa taala. Leo nakufikishia ndoto ya pete kwa uwezo wake subhanahu wa taala, lakini kabla sijaendelea nikwambie hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Ikiwa wewe ni mpenzi wa unapenda kujua fasiri za ndoto na nini maana zake, basi hapo chini ya maandishi ya video yako hiyo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa na familia wazuri kabisa wa channel yetu hii nzuri, na kila zuri linapotoka katika channel hii, mimi na wewe tutakuwa ni wa kwanza kufikiwa na taarifa kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Ikhwani, ndugu zangu, leo tunasema khatam fil manami, kuiota pete usingizini. Lakini pia kabla sijakufikishia ndoto hii ya kuota pete usingizini, nipende kukuambia kwamba ndoto yako ni bishara yako. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu ndoto ina kawaida ya kuja kukubashiria yale mazuri unaotarajia kuja kuyapata, au yale mazuri ulionayo sasa hivi, au yale mazuri uliokuwa nayo hapo awali. Kama yale mazuri uliokuwa nayo hapo awali yalikuondoka, nini cha kufanya? Au unayo, nini cha kufanya? Yale mazuri ulionayo sasa hivi, nini cha kufanya? Au yale mazuri uliokuwa nayo sasa hivi yamekuondoka, nini cha kufanya? Au yale mazuri unatarajiwa kuja kuyapata, nini cha kufanya ili uweze kuyapata? Na nini cha kufanya kwa kuona yamechelewa kuja kutokea, ile tukio lake limechelewa kutokea. Lakini pia ndoto yako ni nidhari kwako, kwa sababu ndoto inakuhofisha yale mabaya yanayoweza kuja kukupata, au yale mabaya ulionayo sasa hivi, au yale mabaya uliokuwa nayo hapo awali. Kama hapo awali ulikuwa na maradhi mathalan, mfano, nini cha kufanya ili kuweza kuyaondoa hayo maradhi? Ndo mabaya yenyewe. Au hivi sasa una mabalaa, labda ni kazi, umefukuzwa kazi, ndo mabalaa yenyewe hayo. Nini cha kufanya ili kuliondosha balaa hilo na kazini uweze kurudi? Au yale mabalaa unatarajia kuja kuyapata, mathalan pengine utafukuzwa kazi siku za baadaye, ni nini cha kufanya ili kuliondosha balaa lile lisiweze kuja kukukuta? Lakini pia ndoto yako ni maisha yako, kwa sababu ndoto inakuelezea maisha ya hapo awali na maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Kwa hivyo itunze ndoto yako, ilinde ndoto yako, ihifadhi ndoto yako. Ukiitelekeza ndoto yako utakuwa umetupa kitu muhimu sana katika maisha yako. Ikhwani, mada ya leo inasema khatam fil manami, kuota pete usingizini. Na hapa nitaanza na nukta ya kwanza ya kuota pete usingizini kwa huruma yake subhanahu wa subhana. Tunasema kuota ndoto ya pete usingizini, ikiwa pete hiyo imekamilika utengenezwaji wake, muundo wake wote kwa ukamili, yani haina nukusani, kwamba sio tu kwamba umeota pete labda ile kito chake hakipo, au umeota pete imekatika. Yani ni pete imekamilika maumbo yake na matengezo yake. Ukiota pete katika hali ya namna hiyo, basi njozi na kujulisha haya yafuatayo kwamba hiyo ni mafanikio yako katika ni mafanikio yako kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kuiota pete iliyokamilika ipo vizuri, haina shida wala punguzo lolote, maana yake hayo ni mafanikio yako kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Mafanikio gani? Allahu wa rasuluhu a'lam. Ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu na kufuata zile njia zinazotakiwa ili tukio la mafanikio liweze kutokea. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota pete usingizini, tunasema khatam fil manami, ya kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kapewa pete na jini, ukalala ukamwona jini au ukahisi kwamba huyu ni jini ananipa pete, kwamba chukua pete hii, au mkononi mwake akawa anayo pete kwa niaba ya jini. Yani wewe ukawa na mkononi mwako unayo pete, ukaota kwamba hii ni pete iko mkononi mwangu, lakini hii pete ulivyoiona iko mkononi mwako, mawazo na akili yako inakwambia kwamba hii ni kwa niaba ya jini, iko hapa ni kwa niaba ya jini. Naomba mnielewe vizuri eh? Subhanallah. Basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo.
Fasiri ya kwanza kwamba utapata utajiri, ndiyo maana yake. Ama maana ya pili, unaambiwa una kiumbe kilichokupenda na kukutunuku. Una kiumbe kilichokupenda na kukutunuku. Kukutunuku nini? Allahu wa rasulu alam. Pengine unataka kutunukiwa mapesa, unataka kutunukiwa vitu kadha wa kadha. Maana kwetu tunasema walillahi junudu samawati wal ardh. Mungu ana viumbe wake bana waliopo mbinguni na ardhini ambao tunawaona na wengine hata hatuwaoni. Kwa hiyo pengine una kiumbe kinataka kutunukia mambo mazuri. Sasa ili uweze kutunukiwa unafanyaje? Kuna njia za kufanya ili lile tukio la kutunukiwa hizo zawadi liweze kutokea. Lakini pia tunasema maana ya tatu, tunasema kwa nukta hiyo ya pili ya ndoto hiyo, maana yake tunasema utakimbiwa na adui zako. Kuota hali hiyo maana yake utakimbiwa na adui zako. Kila adui anapokuona anakukimbia, kwa hiyo utakuwa upo salama zaidi. Lakini pia nukta hiyo pia ina maana yake nyingine. Tunasema kila atakayeongea na wewe, kila utakayemuita atakuitikia, kila utakayeongea na wewe naye atakukubalia. Kwa hiyo yani wewe, maana yake kwa ndoto hiyo, nukta hiyo ya pili, ukiota katika hali niliyokueleza, maana yake wewe utakayemuita atakuitikia, utakayeongea naye atakujibia. Na hili ni jambo kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Ukiwa unaongea na watu wanakusikiliza, jambo muhimu sana katika maisha. Ukiwa unawaita watu wanakuitikia, ni jambo muhimu sana katika maisha. Wapo watu leo hii wako ni wapweke tu yani. Subhanallah. Mwenyezi Mungu akujalie kheri. Lakini namna gani sasa? Kuna njia za kuweza kufuata. Lakini pia nukta ya tatu ya ndoto hii tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaota pete, kaiona pete ina kito au haina kito, imevunjika au haijavunjika, madamu ni pete, basi njozi hiyo inakujulisha hao ni majini wenye utajiri mkubwa wanaotaka kukutunukia mali. Hao ni majini wenye utajiri mkubwa wanaotaka kutunukia mali. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Sasa hao majini watawezaje kukamilisha tukio hilo la kutunukia hizo mali? Kuna njia maalum zinazotakiwa zifuatwe ili tukio hilo liweze kutokea. Na wengi sana tumekuwa tunaishia tu hewani hewani tu, baada ya kuwa umepata ndoto nzuri kabisa, mafanikio mazuri kabisa yani, lakini mwisho wa siku lile tukio linakuwa halitokei. Mathalan kama hivi nilivyoeleza, unasikia mtu mwingine, mimi nishawahi kuiota hiyo ndoto hivyo hivyo, lakini mbona hizo mali sijapata? Hujapata kwa sababu kwanza fasiri yake pia ulikuwa hujui tokea hapo kipindi hicho, na licha ya kwamba uliota pia hujampata nani wa kufasiria katika hali nzuri, pia hujapata wa kuweza kukupa ushauri nini cha kufanya kwa njozi hiyo. Kwa hiyo lazima lile tukio lipite tu na lipotelee huko mbele kwa mbele. Ndio maana nasema ndoto yako ni bishara yako, kwa sababu inakubashiria yale mazuri ya sasa na mazuri yako ya baadaye na hata yale mazuri yako yaliyopita. Lakini pia ndoto yako ni hofisho kwako, inakuhofisha yale mabaya ambayo ungetarajia kuyapata au sasa hivi ndiyo unayo au huko awali uliwahi kuwa nayo. Lakini pia ndoto yako ni maisha yako, kwa sababu inakuelezea maisha ya nyuma, maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Usikubali kuitupa njozi yako, usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuiona si lolote si chochote ndoto yako. Kwa hakika unakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Ndugu zangu, utaishia katika nukta hii ya tatu ya ndoto hiyo ya kuota pete usingizini. Ikiwa kama sijaigusa nukta yako ambayo uliyopata kuiota, basi waweza kuniuliza biidhnillah na tukaweza kujua nini maana yake. Na pia kabla sijakuaga, nikwambie hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, basi maandishi hayo yabonyeze mara moja.
Kisha itakuja alama ya kengele, na hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Ni kuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amnih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.